Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.
Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea. Tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa hiyo kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe hebu waambie hao wafanye. Hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.